Mwongozaji mkongwe wa video za muziki hapa nchini Tanzania, Adam Juma, Jumanne hii ameandika ujumbe huu kwa kuweka picha ya P-Funk Majani. Halafu akaandika, huyu mzee tuseme yote, heshima yake kwenye tasnia yetu ibaki pale pale, vinginevyo dunia itakuwa nyeusi sana. Akaandika hizi kama ni hashtag fulani hivi, hatuna nguvu ila tupo wengi, vita ya mawe kwenye kokoto. Well, sasa ameandika hivi kwa sababu ya kile kilichotokea siku mbili tatu zilizopita, kurushiana kwa maneno kati ya Baba Levo, P-Funk pamoja na Salam SK. Baada ya P-Funk kudai kwamba WCB imekuwa ikididimiza wasanii, then Baba Levo akamchana P-Funk akamjibu kwa maneno mengi na kuweka hivyo vitu kuhusiana na masuala ya Mbosso kutopewa haki yake kama mwandishi, mtu kama Estukizi kutopewa haki yake kama mtayarishaji wa nyimbo, mambo ya publishing na vitu kama hivyo. Then Salam akampiga kijembe kuhusiana na kwamba mzazi mwenzie pamoja na mwanae wanalelewa na Harmonize. Na vile vile mashabiki wengi sana hasasa wa WCB walimshambulia sana P-Funk, kitu ambacho kimeonekana kama vile wamemkosea heshima, na ndio maana Adam kaandika hivi. Sasa comments, bahati mbaya ni kwamba nyingi zinaongea tofauti kabisa na hiki ambacho alikiandika, japo kuna zingine zinazomtetea kama huyu anasema, wajinga wachache wenye ulafi uliopitiliza na wanaojiona wana mchango mkubwa kwenye hii tasnia wanapaswa kupigwa vita. Siku zote P-Funk atabakia kuwa godfather wa Bongo Flava. Kwa watoto wadogo mliozaliwa mwaka 2015 lazima ataonekana mzee kwenu. Ni lugha inayotumiwa na watoto waliopatikana kwenye night clubs waliobemendwa. Alafu mwingine anasema atulize huo mbicho wake, nani amheshimu mtu asiyeheshimu mikataba ya watu. Mwingine anasema tumheshimu ila tumpuuze. Then kuna huyu hapa shabiki anasema nani amheshimu jinga kama hili? Unawezaje kuponda mfumo wa uwekezaji kwa lebo ya mwenzio na kusifia yako tena hadharani ili kukimbiza wawekezaji ambao ni Warner Music? Tatizo chuki zimemjaa. Amuulize Michael Jackson mpaka anakufa alikuwa akachukuliwa haki zake zote na lebo yake, lakini Tanzania Rayvanny na Harmonize wamekuja WCB wakiwa wazee, wameondoka vijana na utajiri wa kufuru kabisa, bado mnasema WCB wanyonyaji. Huyu anasema ubaya wa moyo, kuna muda unashindwa kuvumilia chuki, siku ukitekenywa na baki kuropoka. All in all, Majani mkongwe tumheshimu. Then huyu anasema akikaa kimya watu pia watakaa kimya, ila akiongea basi na wengine wataongea, jifunze kunyamaza. Nyie nyote njaa zinawasumbua tu, miaka yote mlikuwa kwenye tasnia na wasanii mlikuwa mnawanyonya, leo hii mnaona njaa zimewapiga mnajifanya malaika. Kubalini tu game imewatupa, mliwika kipindi chenu, sasa kipindi cha kina Director Ken Hanscana na wengineo. Nyie acheni makasiriko. Huyo P-Funk Majani yanamharibu akili. Heshima yake anaivunja mwenyewe. Anatafuta kuwa topic kwenye media. Anaharibu heshima aliyoweka kwa miaka mingi kwenye game. Adam Juma, the value of respecting the legend is something that many Tanzanians lack an understanding of. They are unaware that legend functions similarly to a parent. Huyu anasema tu kwamba watu hawaelewi swala la watu kuheshimu watu wakongwe na kwamba hawajui kwamba mkongwe anafanya kazi kama mzazi. Ni Tanzania pekee ndio wakongwe wanaodharauliwa, ila Babu Tale ameongea vizuri sana na ameonyesha ukomavu mkubwa mno. Majani, Master J wana heshima yao kubwa sana kwenye Bongo Flava. Yaani uchezee ugali wa watu uharibie watu wengine alafu useme uheshimiwe. Ukitaka kuheshimiwa na wewe waheshimu watu, otherwise utakosewa tu heshima. Utu uzima sio kuingilia kila jambo ili hali wewe mwenyewe una madhaifu yako. Baba mpumbavu kitakachomfanya abaki kuwa baba ni hilo jina tu, sio busara. Heshima mtu anaitengeneza mwenyewe, akiishika mkono wa kushoto ikadondoka ni juu yake. Hata yeye analalamikiwa na wasanii wa zamani, kuna wengine walikuwa wakimdai, anawapiga hadi ngumi. Sasa leo hii anawashwa na kipi? Mwingine anasema anatakiwa waheshimu wenzie kwanza, sio kuropoka ropoka na ukubwa kama wake. Akifanya hivyo obviously watoto hawatamheshimu. Mugabe aliipatia uhuru Zimbabwe, lakini alivyozeeka vibaya watu wakamtupa sembuse yeye. Hatukatai brother, ila heshima anayo, ila haimaanishi kuwa umetengeneza njia. Ukikosea unaelezwa tu. Hamna mtu mkamilifu aliyetengeneza njia ndiyo, ila anapokosea anaambiwa. Ulisema dunia itakuwa nyeusi kaka, unakosea sana tena sana, maana Majani ni binadamu kama sisi, na kumbuka sio mtume wala nabii. Sasa ukisema dunia itakuwa nyeusi kwa kipi Alafu huyo Majani yeye ndo ameanza kuwachokoza wenzie pia. Kumbuka Majani alikuwa na wasanii wengi sana tena sana. Je, kwa nini walimkimbia? Fikiria vizuri kwanza kaka, sio na post kwa ajili ya ushabiki tu. Mwambie na yeye awe na heshima. Imeniuma zaidi kumvunjia heshima Lunya kwa Rapcha, eti msanii wa mapicha picha. It's better to respect by himself. Tell him awe na heshima. Kama yeye anatoa milioni 3 kufanya video ya Rapcha, basi wengine wanatoa milioni 100 kufanya video. Heshima kwa huyu YG ni kubwa sana, legend yani. Angeacha tu kuzungumzia biashara za wengine. Nyie wazee wetu kuweni na hekima, sio kuropoka ropoka tu. Naamini hakuna mwanatasnia ambaye hajawahi kukosea, na hata ukisema uwape 100% wasanii bado watakusema vibaya. Binadamu hatujawahi kuridhika tukiwa hai, ila pointi ipo sehemu moja. Ukiona watu wananyonywa, basi ingia mtaani katengeneze watu bure, kama aliona ni rahisi. Na bro Adam Juma, jifunzeni kulinda heshima yenu. Mkiona watu wamenyamaza haimaanishi nyie ni wema sana, ila kukaa kimya kunaashiria heshima ulionayo. Heshima yake anaivunja mwenyewe. Yaani mtu anaenda kwenye media anaongea upuuzi. Nyie wazee mkubali, wakati wenu ushaisha. Hao watu wanasema wanaonewa na kudhulumiwa, wana pesa kuliko nyie. Hebu achaneni kufananisha lebo ya WCB na vitu vya ajabu bana. Ndio maana mnalelewa mke mpaka mtoto wenu na huyo huyo aliyekuwa chini ya lebo kubwa Afrika. Akichezea ugali wa watu watapigwa tu. Heshima itawekwa kando, atagongwa tu panapouma. Huyu anasema hakika ngoma za brother alizozitoa ni kali sana, hata video zake ambazo ulidirect wewe brother Adam Juma bado ulikuwa ukosei. Ni video kali zinazoendana na mdundo mzito wa mikono ya P-Funk. Binafsi mpaka sasa utabaki kuwa best director kwangu, hata atokee director gani mwingine, na P-Funk atabaki kuwa best legend producer kwangu. Baba huwa havunjiwi heshima, anajivunjia yeye mwenyewe. Wewe mzee mwenzie, mshauri ndugu yako kwamba kwa heshima yake atutegemea atoe maoni yake kwa makasiriko kiasi kile. Alafu kama haitoshi anaongeza na mambo mengine ya uongo. Sidhani wasanii na maproducer aliongeza kwenye posti yake iliyosambaa sana kwamba wananyonywa wamewahi kumueleza hayo malalamiko ambayo ameyaainisha yeye. Bwana Paul ni respected and honored legend of Bongo Flava, lakini kwa matokeo mabaya sana. Kazi za humu duniani faida yake kubwa huwaga ni heshima ambayo nayo utahitaji uendelee kuidumisha kwa kuwa uliichuma. Biashara imekuwa kubwa sana kwa kipindi hiki ambacho Majani sio tena big man kwenye industry na yeye bado yuko kwenye industry. So mimi binafsi napambana. Kwa nini sometimes Majani na wengineo wengi wa zamani wanakuwa na makasiriko, hawaridhiki bado na pale wanapokuwa, kwa kuwa wanaona mbona kama wao wamefanya zaidi na hawajawahi kuwa na hata nusu ya mafanikio ya waliopo, ambao kwa kujilinganisha nao wamefanya aidha kwa kufanana au hata wamewazidi. Labda nimalizie kwa kutoa ushauri kwa Bwana Paul Majani na wengineo ambao wao hawajatoka front kuzungumzia hisia zao na vile wanavyoumizwa kwa ujumla. There is no fair play in the system of business. Hakuna ungwana au usawa au haki kwenye ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo kuweni wapole, na kwa maisha mliopitia na mlioishi jifunzeni kufikiri kwa njia nyingine, na fanyeni upembuzi muone jinsi mnavyoweza kufurahia maisha kwa njia tofauti na mlizokuwa mmeziamini au mmeaminishwa. Wafundisheni wengine wanaochipukia kwamba pesa na umaarufu sio chanzo cha maisha yenye furaha na uradhi. Huyu anaitwa Bryson Gaston. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.